Bana, mambo vipi? Ni time nyingine tena ambayo tunakwenda kukutana pale ambapo huwa tunakutana napo ni GA Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya nchi. Ni yule yule Kilanja wa Janja, ila kwa leo unaweza ukaniita Sport Lady, maana leo nipo kimichezo zaidi kukupa kile ambacho kiliendelea huko wapi? Qatar. Bana, tarehe 18 mwezi wa 12 ambapo ni siku ya jana mnamo mwaka 2022, historia mpya tena iliweza kuandikwa huko Qatar katika michuano ya soka duniani. Hapa namaanisha World Cup, baada ya Argentina kupokonya kombe hilo kutoka kwa Ufaransa ambao walilipata mnamo mwaka 2018. Argentina bwana, wakiongozwa na mchezaji bora katika kombe la dunia la mwaka 2022, hapa namuongelea Messi, wameibuka kuwa mabingwa wa kombe la dunia kwa mwaka 2022 baada ya kuifunga Ufaransa kwa mikwaju ya penati kwa kuwafunga goli 4 kwa 2. Kumbuka kwamba kombe la dunia kwa mwaka huu lilianza mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 na kumalizika hapo jana tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022. Lakini pia ambacho hautakiwi kusahau, unachotakiwa kukumbuka kwa mwaka 2018 Ufaransa ndio waliweza kutoa kombe hilo baada ya kuwachapa vikali Croatia kwa mabao 4-2 katika fainali hizo ambazo zilifanyiwa huko Moscow. Lakini kwa mwaka 2022 tuzo zilikuwa kama ifuatazo. Kuna tuzo ambazo ziliweza kutolewa kwa wale wachezaji bora, golikipa bora, mfungaji bora na vitu kama hivyo. Na mimi nitakwenda kukwambia kama ifuatavyo bwana. Kipa bora aliichukua Emiliano Martinez kutoka nchini Argentina, lakini mfungaji bora alichukua Kylian Mbappe kutoka Ufaransa, na mchezaji bora chipukizi alikuwa ni Enzo Fernandez ambaye alikuwa anatokea Argentina, ambapo kwa mwaka 2018 tuzo hii ilienda kwa Kylian Mbappe. Lakini mwamba huyo hapa, baba la baba, tunaweza tukamuita mchezaji bora wa World Cup mwaka 2022. Hapa namuongelea Messi, ndiye aliyeweza kushinda na kuwa ni mchezaji bora wa kombe la dunia kwa mwaka 2022. Bana, ile migogoro katika familia sasa inakwenda kuisha. Masuala ya saa 4 usiku unatoka unaenda kuangalia World Cup. World Cup tumeifunga jana na Argentina ndio aliweza kuwa mshindi wa kuwa bingwa wa kombe la dunia kwa mwaka 2022. Kama unahitaji kuijua historia ya kombe la dunia toka imeanza mpaka sasa, just drop your comment hapo chini na mimi nitakwenda kuisaka kukutafutia historia ya kombe la dunia kuanzia ilipoanza mpaka hapa tulipofikia, kina nani walichukua ubingwa toka kombe la dunia limeanza mpaka sasa. Endelea kutufuatilia GA Power TV, na hii ni GA Power na mimi ni Shami. Keep watching GA Power TV.